Ngoja CD ikae vizuri. Naona imekuja, tutafunga tu hii, haina haja. Okay, kwa hiyo umeona hapa nikiangalia hii virtual machine yangu yasema Ubuntu, ile ndio jina tuliyoipa, akasema iko powered off. Kwa hiyo ninachotaka kufanya ni kuistart kama kompyuta ya kawaida. Start. Kwa vile hii ni mara ya kwanza, kutakuwa na itakupa options za kuinstall operating system. Okay, hapo utaona kwamba inakwambia kuwa hii ita capture keyboard yako. Hii maana yake ni kuwa ukiwa ndani ya hii window hapa nyeusi ya virtual machine, keyboard yako itakuwa inatumika ndani ya window, itakuwa inatumika kwenye ile virtual machine, sio kwenye kompyuta yako hii ya kweli. Na ukitaka kutoka inabidi ubonyeze host key, ambayo host key ni right control kwenye keyboard yako. Kwa hiyo ukitaka kutoka kwenye kuitoa keyboard na mouse yako kwenye virtual machine, inabidi ubonyeze control ya kulia kwenye keyboard yako, au unabonyeza kaka kaboto, unakuona kaka mshale, unaweza kubonyeza hapo. Okay, kwa hiyo naona hii ndio first run. Kwa hiyo inakupa option ya kuinstall operating system kwenye mashine yako. Next, hapa ndio unachagua operating system yako iko wapi. Kwa hiyo yangu iko kwenye, ukienda kwenye computer utaona kuwa ipo kwenye D drive. Kwa hiyo mimi nitachagua D. Wewe sasa inategemea kompyuta yako ikoje. CD, kama umeweka CD ya operating system, tegemea CD yako iko drive gani. Kwa hiyo kwa sababu hizi zinatofautiana. Kwa hiyo utachagua drive ya CD yako. Pia kama una image, kama nilisema unaweza kudownload Ubuntu image, utaklik hapa, afu hii itakuruhusu kama unavyoona hapa, inakuruhusu kuchagua ISO image yoyote, ISO na DMG images na CDR naona images. Kuna image format kadhaa inakuruhusu kuchagua. Kwa hiyo kama ungekuwa na Ubuntu image ungeichagua hapa na yenyewe ingeiload kama vile CD. Kwa hiyo nitachagua D kwa sababu ndio CD yangu ilipo. Tunaona hapa inanipa information ni vitu gani nimechagua. Taanza start. Tunaona sasa kama computer ina virtual machine ina boot na inasoma CD yangu kama vile ambavyo kompyuta ya kweli ambavyo ingefanya. Na hapa sasa itaanza ile installation process ya Ubuntu. Okay, hapa nita click to do not show kwa sababu inatusumbua. Naona Ubuntu ina boot. Naweza ka maximize window. Na hapa sasa ni kwenye kuinstall, ni hatua zile zile ambazo ungetumia kuinstall kwenye kompyuta ya ukweli. Kwa sababu kumbuka kwa hii Ubuntu setup haijui kuwa ipo kwenye virtual machine. Yenyewe inajua tu ipo kwenye kompyuta, kwa hiyo inafuata tu hatua za kuinstall kama kawaida. Na unaona imeanza. Kwa hiyo hapa unaweza ukachagua lugha yako. Sidhani kama wana Kiswahili ya no. Okay, tabaki na Kienglish, hamna tatizo. Tachagua kama nataka kuinstall, kwa sababu hapa tunataka kuinstall, chagua install Ubuntu. Hapa unaweza kuchagua time zone ya unapokaa. Kwa hiyo hapa naona kuna Kenya, naona kuna Tanzania time, yale yale ya Kenya. Okay, kwa hiyo forward. Hapo unaweza kuchagua keyboard yako. Kwa hiyo kama kompyuta yako ina keyboard ambayo sio ya Marekani, utachagua hapa ili keys ziwe sawa kama zilivyo kwenye keyboard yako. Sasa hapa utaona kuwa inakuonyesha hard drive iliyopo, na hii hard drive ni ile virtual hard drive tuliyotengeneza, sio hard drive kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hakuna chance ya wewe kuharibu kompyuta yako hapa, kwa sababu unafanya kazi na ile virtual hard drive ambayo ni file tu kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo utaona hapo kuna ile 8 GB, ndio ile 8 tuliyochagua wakati ule kwenye tengeneza virtual machine yetu, tulichagua 8 GB na hapa ndio unaiona. Kwa hiyo hapa unaweza kuchagua erase and use entire disk bila kuwa na wasiwasi kuwa unaweza kufuta kitu chochote kwenye Windows 7 yangu. Kwa hiyo tuchagua hiyo forward. Hapa unaweza kuchagua jina, password. Mimi nitachagua simple to password. Wewe ni vizuri uweke password nzuri zaidi. Hapa niambia it's too short, lakini hii sio kompyuta yangu ya kweli, kwa hiyo hamna tatizo. Require password to login ni maana yake kila ambapo Ubuntu itakuwa ina start itakuuliza password. Unaweza kaweka hiyo, unaweza kuweka login automatic. Nadhani automatic ndio nzuri zaidi kwa setup hii. Kwenye real world anasema labda sio idea nzuri, lakini kwa sisi nitaweka login automatic. Okay, naona hapo options zangu, install. Naam, na Ubuntu setup itaanza kufanya mambo yake, ina copy files, ina partition, ina format hard drive na vitu kama hivyo. Naam, naona imemaliza. Inabidi restart computer, kwa hiyo itabonyeza tu restart now. Na hii computer kumbuka ni virtual computer, sio kompyuta yako. Hamna haja kuizima kompyuta yako. Hii Windows 7 inaleta mambo yake. Okay, nitaweka keep. Hii ni mambo Windows 7 tu, achana nayo.
Na naweza kawa imenasa hii virtual machine yangu, kwa hiyo kui reset kwa nguvu, force hello machine afu reset. Kwa hiyo hii kubonyeza reset hapa ni kama kubonyeza reset button kwenye kompyuta. Kama ushawahi kuona desktop PC yenye button ya reset, inaiforce to on and off. Kwa hiyo nitabonyeza reset, itaniuliza do you want to reset? Yes, reset. Na kompyuta yangu ita restart, yani hii virtual machine ita restart. Na sasa hivi ikiboot, ita boot Ubuntu yangu install. Mtaona kwa hii sasa ni operating system ya Ubuntu, nafanya kazi kama kawaida. Inakuja na browser ya Firefox na kuonyesha kwa hii Guest OS nayo ina mtandao. Search efundisha, sijui tutajipata. Naona bado haija rank. Anyway, .com tunaona kama yupo. Bado ndio kwanza tumeweka website yetu. Anyway, na hakika tutakuwa Google muda si mrefu. Yep, tunaona kwa mtandao kama kawaida na kuona tu kwa hii ni virtual machine ambayo iko ndani ya hii window. Kwa hiyo ngoja ni minimize. Kwa hiyo utaona kwa ndani huku ndani kuna Ubuntu na nje kuna Windows 7. Oops. Cancel.